Wa bei rahisi kabisa, megawati 2115. Hata hili huoni? Serikali ya Chama cha Mapinduzi kipindi cha tano mwaka 73 iliahidi kuhamisha makao makuu kupeleka Dodoma. Wazo hili walishindwa wote waliotangulia, kwa sababu hakuna mtumishi alitaka kwenda Dodoma. Leo waziri mkuu yuko Dodoma, Rais Magufuli yuko Dodoma, makamu wa rais yuko Dodoma, serikali nzima wote leo tukaambia mrudi Dar es Salaam, hawataki. Dodoma imejengeka, hata ile hamuoni. Sasa haya nawaeleza nyinyi wenzangu ambao bado mpo huko, tusishupaze shingo. Kama mtu kafanya kazi, mwambie kwa kweli amefanya kazi. Ukisoma malengo ya taifa, tulisema Tanzania tutafikia uchumi wa kati mwaka 2025. Juzi tarehe 1 mwezi wa 7 Tanzania imeingia kwenye nchi ya uchumi wa kati, miaka 5 nyuma. Mnataka nchi ya namna gani? Yaani mnataka viongozi wa namna gani? Yaani mimi kila nikiwaangalia Watanzania na waulize, mnataka watu wa namna gani wawasaidie kujenga nchi? Mnataka watu wa kupinga tu? Sisi tumekuwa tukipinga, wakati mwingine tukikaa wenyewe tunasema kwa kweli tuna wao jamaa wanapiga kazi. Kwa sababu sisi unajua kweli tunasema hapana, hata mshahara wetu wa ubunge hapana, kimoyo moyo sisi tuna njaa kuliko hata watu wa sisi. Kwani ni uongo jamani? Lakini hawa jamaa pamoja na huruma yao, mapenzi yao kwa nchi, hawajawahi kukata tamaa, wameendelea kufanya kazi. Ndio maana tunasema Rais Magufuli pamoja na wasaidizi wake wakubwa wanataka kuibadilisha nchi, na mabadiliko ya nchi hayajilele mama. Hawa watu wa manchi ya huko nje wanatamani wafe leo Tanzania iwe maskini. Sheria ya madini, sisi upinzani tulikuwa tunalalamikia, nchi inaibiwa, mnauza nchi, mnapeleka madini. Rais Magufuli chini ya usimamizi wa Waziri Mkuu Majaliwa wakaleta sheria bungeni, tukapitisha sheria bungeni. Leo tunalinda madini yetu 50 kwa 50. Juzi kila mmoja ameona pale bilionea Laizer amepata madini ambayo ni makubwa kuliko yote Tanzanite kubwa duniani. Kusingewekwa hata ule mpaka, yale madini tungekuwa tunaenda kuyaangalia nafikiri Marekani safari, lakini yataonekana hapa. Yote haya ni usimamizi thabiti, na nawaambia ukweli wa Tanzania, uongozi wa namna hii huwa haujirudii, huwa haujirudii. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60, lakini kila mtu anafikiri anaweza kuwa rais. Haiwezekani, haipo. Kuna Mungu mmoja, kutakuwa na rais mmoja, kutakuwa na waziri mkuu mmoja, na walio makini huwa hawajirudi. Mungu anawaleta kwa vizazi. Hawa watu tungekuwa tuna uwezo wa kubadilisha katiba na kuwashinikiza waendelee kukaa madarakani, tungeomba watupeleke mbele miaka 20. Mifano ipo. Putin jana akajiongezea muda mpaka 2036 na Warasha walalamiki. Marekani asemi Russia hakuna demokrasia. Marekani atalalamikia Tanzania ndio hakuna demokrasia. China kule Jinping amepewa urais wa maisha, yani mpaka afe, kwa sababu ameibadilisha China. Wanaita yani Jinping is the father of modern economics. Modern economy. Hivi vitu unahitaji wewe unasoma sana, kama hujapita darasa ni shida. Au unaongea vitu vigumu jamani? Sawa sawa jamani.
Hatushindi.
Ndio kwanza tumeanza. Sasa haya tunayasema kwa nia njema. Leo nchi majirani zetu wanaona wivu juu ya Tanzania. Na mimi nawapa siri moja. Hii naisema Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua haijui. Huko duniani mimi niliwahi kukaa na marafiki zangu wale wazungu, wakanambia Magufuli wanamchukulia kama wanasema bad African president. Sio kwa maana mtu mbaya, Wanamaanisha kwamba haya anayoyafanya yakifanikiwa, Afrika nzima inakombolewa, kwa sababu nchi nyingine zote zitaiga namna Rais Magufuli na serikali yake jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo lazima tumweke kwenye maombi kila siku asubuhi, tuhakikishe serikali yake inafanya kazi kwa kwenda mbele kwa maslahi yetu. Hakuna sifa ya kukaa kwenye chama chako miaka mingi. Huwezi kuacha alama kwa kusema eti mimi ni mwanachadema miaka 40. Hakuna alama utaacha. Alama inaachwa kwa kufanya kazi. Alama haiachwi kwa kusema mimi ni mwana CCM tangu nimeanza CCM ya. Alama inaachwa kwa kufanya kazi. Nilikuwa najiuliza hivi, hii serikali ya awamu ya tano, standard walioiweka mamiradi, huyo rais anayekuja atafanya nini? Sababu kama wamemaliza kila kitu, uongo jamani? Kwa flyovers, nyie mnapokwenda Dar es Salaam, tulikuwa tunasema Dar es Salaam haipendezi, ukienda Dar es Salaam leo, flyovers, Ubungo flyovers, Tazara flyovers, Chang'ombe flyovers. Yaani unaona mji unavyong'aa. Ndio maana World Bank, IMF wakasema sasa nyinyi Tanzania ni uchumi wa kati.
Hapa kazi tu.
Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunasema asante kwa kuja. Watu wa Tunduma, watu wa Momba tunakupenda sana, wala hatuna mjadala. Na kwa sababu mmefanya kazi hivi, tuulizane ukweli. Mawaziri wakuu walikuwa wanakuja mara mbili mara tatu kwenye majimbo yetu. Kwani huyu hana familia ya kukaa naye na kucheza na watoto wake? Lakini kila siku unaona wako njiani, Mungu asaidie wasipate ajali. Rais Magufuli hataki hata kwenda nje ya nchi. Sisi wenyewe tukasema wengine mmezidi sana huko, mmekuwa mbona tu hela, kumbe hela ziko ndani. Sasa ndugu zangu, mimi kwa niaba ya wananchi wa Momba wenye majimbo mawili niwathibitishie, hata CHADEMA wanajua hili. Itakapofika tarehe 25 mwezi wa 10, mkoa wa Songwe wote utakuwa wa kijani. Hii kazi mimi naiweza, wala sio ya Chama cha Mapinduzi. Niacheni mimi, huu mzigo nitaufanya.
Inauma hiyo.
Inauma sana. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Tunduma, niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa mlioyafanya, lakini niwaombe muendelee kuiombea serikali ya awamu ya tano ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa. Imepambana na rushwa, imeondoa dhana ya upendeleo katika serikali. Leo CCM ni chama cha kila mtu, anaingia leo, anaingia kesho, heshima yao wote ni moja. Wengi wakati ule hatukujiunga CCM kwa sababu ili ujiunge CCM ulikuwa unahitaji hela, utoe rushwa. Tukasema hatuwezi kushinda kule zamani. Lakini leo kila mtu yuko kule ndani, kazi inafanyika, na hii kazi mlioifanya ni Mungu ndio atakayewalipa. Binadamu hajawahi kuwa na shukrani. Kuna watu hata ungewatendea mema kiasi gani hawawezi kukuunga mkono. Achana nao. Twende na sisi ambao tunaona kazi mnayoifanya. Tutakwenda kuwaeleza Watanzania kila mahali kwamba jamani, hawa watu wamefanya kazi kubwa, tuwaunge mkono. Watu walikuwa mnapenda tu mishahara iongezeke, kwani hamjaishi miaka 5? Si tumemaliza wote na mnang'aa vizuri.
Huu mchezo hauhitaji hasira.
Hauhitaji hasira kweli. Kwani wote si tumefanya kazi vizuri jamani? Miradi si imeonekana? Inchi, nawaambia ukweli, tukipata watu wakaturudisha nyuma kule tena tutapotea kabisa. Tumeshapata, wanasema take off. Yaani kama kwenye ndege, ndio ndege sasa inanyanyuka inakwenda, hatupaswi kurudi nyuma.
Sasa wale wanaotegemea tegemea kwamba hii serikali nyepesi, mimi nawacheki tu. Na kamanda anawacheki tu, anatabasamu hivi, lakini moyoni ana mengi. Kazi mnayo. Na naamini kabisa chini ya uongozi wa waziri mkuu wetu, chini ya uongozi wa Mama Samia, chini ya uongozi wa jemedari mkuu President Magufuli, tutafika mbali. Kenya wanatuonea wivu, Uganda wanatuonea wivu. Mimi nikikuonyesha message kutoka kwa wananchi wa hizo, basi tunatamani, kila mmoja anatamani. Haya ni matamanio. Nilieleza bungeni kule, nikamwambia mwaka 80 uchumi wa Indonesia, Malaysia, Singapore ulikuwa sawa na uchumi wa Tanzania. Uchumi wa China mwaka 50 na Tanzania ulikuwa sawa. Kwa nini leo wametushinda? China leo ni dunia ya kwanza. Miaka 60 China dunia ya kwanza, Tanzania tulikuwa tuko pale pale. Mheshimiwa Rais Magufuli ametusaidia, ametutoa, ametuweka kwenye uchumi wa kati miaka 5. Kwa nini leo Singapore, Indonesia na Malaysia zinakwenda kwenye uchumi wa daraja la kwanza, the tiger economy? Kwa nini? Kwa sababu moja, hawakuhangaika kubadilisha badilisha viongozi. Walipopata viongozi makini, waliamua kuwapa jukumu la kuwapeleka mbele. Na huo ndio wajibu wetu kama taifa, kuhakikisha kwamba hawa watu lazima tuwapeleke mbele, watuongoze vizuri. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, mimi ningeomba kwa dakika 2 niwaongoze sala ya kuwaombea viongozi wetu. Kila mmoja asimame hapo, tuombee viongozi wetu. Mimi sio mchungaji wala nabii, lakini sala Mwenyezi Mungu anasikia kwa kila mtu. Na nyinyi mtakuwa mnanifuatisha. Sawa jamani? Mwenyezi Mungu, tunakuomba waombee viongozi wetu wakuu wa nchi. Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, walinde, wape afya njema, wape hekima na busara, wape nguvu, wapate kujitoa kwa hili taifa. Ee Mwenyezi Mungu, tusaidie kuwalinda viongozi wetu na watu wote wenye nia mbaya juu yao.